Hallelujah. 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 And our Lord, as we share what today, we thank you, Lord, for your presence in our midst. Jesus, wherever you went, you did good. And because you are here, you're also doing good. Father, we thank you because of your word, that when your word comes, light comes, Lord. And in your light, we see light. We appreciate you, for it's in Jesus' name we pray. Amen. Brother Mike, leo utanisaidia. Tupigie Bwana makofi. Hallelujah. We are so happy to be here again today.
Tumefurahi sana kuwa hapa tena leo.
The Lord God has been so good to us,
Naye Mungu amekuwa mwema kwetu,
and we really appreciate Him for the good work that He has been doing in our life.
na tunashukuru kwa kazi njema ambayo amekuwa akifanya maishani mwetu.
And I thank God for 3 Sundays I've not been around,
Nashukuru Mungu kwa Jumatatu tatu hajakuwa,
but now we are back.
lakini sasa amerudi.
I was away in Kakuma
Alikuwa kule Kakuma
together with Peter Youngren,
pamoja na Peter Yongre
doing the work of God in Kakuma.
wakifanya kazi ya Mungu kule Kakuma.
Jesus died for the whole world,
Yesu alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima,
and Kakuma is a part of the whole world.
na Kakuma pia iko kati ya hiyo ulimwengu mzima.
We have a refugee camp there.
Tuko na kambi ya wakimbizi pale,
Yeah, they also belong to Jesus.
na pia wao wako kwa Yesu.
Jesus, one time he was also a refugee.
Yesu pia wakati mmoja alikuwa mkimbizi,
Yeah, he was a refugee in Egypt.
alikuwa mkimbizi kule Misri,
I was so happy to meet the people in the refugee camp there.
na alifurahi sana kukutana na wakimbizi pale
Over 24 nationalities.
zaidi ya mataifa 28.
And the locals, the Turkana people,
Na sasa wale wenyeji wa Turkana
and the gospel of our Lord Jesus Christ was preached.
na injili ya Bwana Yesu Kristo ilihubiriwa,
We believe Kakuma will never be the same again.
na tunaamini kwamba Kakuma haitabaki jinsi ilivyokuwa tena.
And today we are here again.
Na leo tuko hapa tena,
I want to speak on this message.
nataka kuhubiri kuhusu huu ujumbe
Jesus is enough.
kwamba Yesu anatosha.
Tell your neighbor, Jesus is enough.
Ambia jirani kwamba Yesu ni tosha.
As Christians, we are believers of our Lord Jesus Christ.
Sisi kama Wakristo tunaamini kwa Bwana yetu Yesu Kristo.
The Bible does not say
Biblia haisemi
at the end of times, people will be anti-God.
kwamba mwisho wa nyakati kwamba watu watakuwa kinyume na Kristo, kinyume na Mungu.
Mungu. But the Bible says there shall be anti-Christ.
Lakini Biblia inasema watakuwa kinyume ya Kristo.
So the problem is not God,
Sasa shida si Mungu,
but the problem of the world is Jesus.
lakini shida ya ulimwengu ni Yesu.
Even the demons believe there is God,
Hata mapepo yanaamini kwamba kuna Mungu
and they even tremble.
na wanatetemeka.
So the issue of the world is not about believing in God,
Sasa shida ya ulimwengu si eti kuamini kwa Mungu,
but the problem of the world is the Son of God, Jesus Christ.
lakini shida ya ulimwengu ni mwana wa Mungu Yesu Kristo.
And no name that we have been given in heaven
Na hakuna jina lolote ambalo limepeanwa mbinguni
or on earth or under the earth that a man ought to be saved through.
ama hapa ulimwenguni ama chini ya ulimwengu kwamba mwanadamu anaweza kombolewa kwalo,
Only the name Jesus Christ.
ila jina la Yesu Kristo.
And that is the name that God gave to us.
Na hilo ndilo neno, jina ambalo Mungu alitupa sisi.
And today in the world,
Na sasa leo katika ulimwengu
people are trying to take away Christ from their churches.
watu wanajaribu kumuondoa Kristo makanisani.
But my mission here today,
Lakini sasa jukumu langu leo
and for the rest of my ministry in this earth,
kwamba kwa ajili ya kazi yangu yote katika ulimwengu
is to bring Christ back to the church.
ili kumrudisha Kristo katika kanisa.
People have many other topics they talk about in their churches today.
Watu wamekuwa na ujumbe tofauti ambao wamekuwa wakinena makanisani leo, ambao ni ujumbe mzuri sana.
They are nice sermons. Paul says, I do not preach myself,
Paulo akasema kwamba hajihubiri yeye mwenyewe,
but I preach Christ who is crucified.
lakini anamhubiri yule Kristo aliyesulubiwa.
We can decide to talk about many nice sermons.
Tunaweza kuwa na ujumbe mwema,
We can talk about so many other principles.
tunaweza kuwa na kanuni zingine,
We can talk so much about different keys.
tunaweza zungumzia fungu tofauti,
We can talk about different doors.
tunaweza zungumzia milango tofauti, lakini niko na ujumbe leo.
But I have a message today. I don't have many keys to speak to you today.
Sina fungu nyingi za kuzungumzia wewe leo,
I don't have many principles to share to you today.
sina kanuni mingi za kunenea siku ya leo,
I don't have many doors to speak to you today.
sina milango mingi ya kunenea siku ya leo, lakini nanena juu ya mtu mmoja, na jina lake ni Yesu Kristo.
I have to talk about one person. His name is Jesus Christ. His name is Jesus Christ.
Jina lake ni Yesu Kristo.
At this name, every knee has to bow.
Na katika hili jina kila goti lazima kikiri
At this name, every tongue has to confess that Jesus Christ is Lord.
na kila ulimi ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
So today, we are coming to talk about Jesus Christ is enough.
Sasa leo tunakuja kunena kwamba Yesu Kristo anatosha.
Hallelujah.
Amen.
In Colossians 2:6
Katika Wakolosai 2:6 hadi 10 nitasoma andiko na tuhubiri Injili.
to verses 10, I read the scripture, and then we preach the gospel. As therefore you have received Christ Jesus the Lord, so walk in him,
Basi kama ulivyompokea Kristo Yesu Bwana, endeni vivyo hivyo katika yeye.
rooted and built up in him, and established the faith as you have been taught, abounding it with thanksgiving.
7. Wenye shina, wenye kujenga katika yeye, mmefanywa fundisho mkizidi kutoa shukrani.
Then verses 8, beware lest anyone should cheat you through the philosophy and empty deceit, according to the traditions of men, according to the basic principles of this world, and not according to Christ.
8. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
For in him dwells all the fullness of the Godhead bodily, and you are complete in him, who is the head of all principality and power.
9. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, na nyinyi mmetimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
And you know, the Bible begins to say, as you have received Christ Jesus, walk in him.
Biblia inaanza na kusema jinsi umempokea Yesu Kristo, tembea kwa yeye.
You know, because people receive Jesus, but along the way, they stop following the way.
Kwa sababu watu wanampokea Kristo, lakini njiani sasa wanaanza kwenda kinyume.
Today, when I hear so many sermons in different churches,
Siku hizi nikisikia ujumbe mwingi makanisani,
it's not because these people are not born again.
si eti hao watu hawajaokoka.
These people received Jesus as their personal Savior.
Hao watu walimpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yao, lakini njiani wakaenda kando
But along the way, they have deviated and began to walk in their own way.
na kuanza kutembea katika njia zao wenyewe.
So Paul is telling the Colossians, as you receive Christ the Lord, walk in him.
Sasa Paulo anaambia Wakolosai, jinsi mnavyompokea Yesu Kristo kama Bwana, tembea kama yeye.
Not only to walk in him, be rooted in him.
Si eti kutembea kwake, na sasa mkaingie mizizi yenu katika yeye.
To be rooted is to be established deep.
Kuweka mizizi ni kuwa ndani mwake,
It's not just walking up in a shallow way.
si eti kutembea juu juu tu.
You walk, then you are rooted.
Unatembea na unaingia ndani kabisa.
It means you are established
Inamaanisha kwamba umewekwa msingi na ukajengwa katika imani
and you are built up In the faith, according to how you have been taught.
kulingana na jinsi ambavyo umefundishwa.
And the Bible says, abound in that.
Na Biblia inasema kuhusu hilo, kwa nini tufungwe katika hilo?
Why should you abound in that? He warns the church.
Kwa sababu
He warns the church.
analeta nini?
Anaonya.
Anaonya kanisa
Beware lest anyone should cheat you
kwamba mkuwe makini mtu yeyote asije akawadanganya
through the philosophy of men
kupitia kanuni za wanadamu na udanganyifu,
and empty deceit, according to the principles of this world,
kulingana na kanuni za huu ulimwengu
or according to the traditions of this world,
ama kulingana na mila za ule ulimwengu,
and not according to Christ.
lakini si kulingana na Kristo.
Why you need to be rooted in Christ?
Kwa nini unafaa uweke mizizi
Why you need to be established in Christ?
kwa nini uwekwe msingi kwa Kristo?
There is a deception in the world that will come to take you away from Jesus.
Kwa sababu kuna udanganyifu ulimwenguni ambao watakuja kuondoa kwa Kristo.
They will come with human philosophy
Watakuja katika kanuni za kiwanadamu
and they will want to take you away from Jesus.
na watataka kuondoa kwa Kristo
Something that seems to be good in your sight, but they are away from Christ Jesus.
kitu ambacho kinaonekana kizuri machoni mwako, lakini kando na Yesu Kristo.
Therefore, you need to be rooted up in Him.
Sasa unafaa ukaweke mizizi ndani mwako, kwa sababu kuanzia mwanzo Mungu aliamua
Because from the beginning, God decided that everything should be in Christ.
kwamba kila kitu kitakuwa kwa Kristo.
When you read Ephesians chapter 1, God predestined
Unaposoma Waefeso 1, Mungu alikuwa na ufafanuzi ama utambuzi
that all things should be in Christ.
kwamba mambo yote yatakuwa kwa Kristo.
And he says in that book of Ephesians,
Na anasema katika kitabu cha Waefeso
he planned before time.
kwamba alipanga kabla ya wakati
All blessing is in Christ.
kwamba baraka zote zimo kwa Yesu.
Adoption is in Christ.
Na sasa umiliki pia uko katika Kristo,
Bringing glory is to Christ.
kuleta utukufu kwa Kristo
To be accepted by God is in Christ.
ili ukakubalike na Mungu iko kwa Kristo.
Redemption is in Christ.
Ukombozi umo kwa Kristo,
And having wisdom and understanding is in Christ.
na kuwa na hekima kwa Kristo imo kwa Yesu,
Why? Because Christ himself is all in all.
kwa sababu Yesu Kristo ni yote kwa yote.
You know, as I'm beginning to speak this message, the plan of God is only in one person.
Ninapoanza kunena huu ujumbe kwamba mpango wa Mungu ni kuhusu mtu mmoja, ni katika Kristo.
It is in Christ. The plan of God is not in Moses.
Mpango wa Mungu si ati katika Musa.
The plan of God is not in Ezekiel.
Mpango wa Mungu si ati katika Ezekieli.
The plan of God is not in a war.
Mpango wa Mungu si ati kwa Or.
The plan of God is one person.
Mpango wa Mungu ni mtu mmoja ambaye jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. The plan of God is not in a prophet.
Mpango wa Mungu si ati kwa nabii.
The blessing is not in a prophet.
Baraka ziko kwa nabii, hakuna chochote kilichoko ndani mwake.
Nothing is in him. All the blessing is in Christ.
Baraka zote zimo kwa Kristo.
All the blessing is in Christ.
Baraka zote zimo kwa Kristo.
The plan of God is not in water.
Mpango wa Mungu hauko kwa maji.
When you see water in the Bible, water is a picture of one person.
Unapoona maji katika Biblia, sasa maji ni ishara ya mtu mmoja ambaye jina lake ni Yesu.
His name is Jesus. So God planned from the beginning that all things must be in Christ.
Sasa Mungu alipanga kuanzia mwanzo kwamba mambo yote lazima yawe kwa Kristo.
So all you need is in Christ.
Sasa kila unachokihitaji kimo kwa Kristo.
And all the story of the Bible is about one man.
Na historia katika Biblia inahusu mtu mmoja ambaye ni Yesu Kristo.
The man Christ Jesus. And the Bible declares there is one God and there is one mediator.
Na Biblia inatangaza kwamba kuna Mungu mmoja na kuna mwakilishi mmoja ambaye jina lake ni Yesu.
Patanishi. His name is Jesus. The man Christ Jesus.
Jina lake ni Yesu Kristo.
So the story of the Bible is about one man.
Sasa katika historia ya Biblia inahusu mtu mmoja.
That man is who?
Huyo nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
He is the Alpha and the Omega.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho.
That story is about Jesus.
Historia ni kuhusu Yesu.
So when the Bible talks about that every knee has to bow,
Biblia inaposema kwamba kila goti litapigwa mbinguni na hapa duniani, inafaa imwinamie nani?
things in heaven and on earth, it has to bow to who? To one name.
Jina moja.
That name is who?
Jina hilo ni nani?
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
So the plan of God is only in one person.
Sasa mpango wa Mungu imo katika mtu mmoja.
That plan of God is in Christ.
Huo mpango wa Mungu umo katika Kristo.
So if you are here and you're not born again, you are out of the plan of God.
Sasa kama uko hapa na hujaokoka, wewe uko kando ya mpango wa Mungu.
But once you get into Christ, you enter into the plan of God.
Lakini unapoingia kwa Kristo, unaingia kwa mpango wa Mungu.
Now because, hallelujah,
Haleluya.
the plan of God is in one person,
Mpango wa Mungu umo katika mtu mmoja, Yesu Kristo.
Jesus Christ. One person sang this song.
Mtu mmoja akaimba huu wimbo.
Ukininyima githeri, uniachie Yesu. Ninyime githeri, ninyime ukali, uniachie Yesu.
Huyo alikuwa anaitwa Munishi.
Amen.
Yeah? Mnyime kila kitu, lakini mwachie nani?
But Yesu.
Yesu Kristo. Kwa sababu namna gani? Huyu Yesu anatosha.
Jesus is enough.
Wakati watu wanapotembea dunia hii, somebody is born again.
Mtu alisema,
Somebody is born again.
oh, mtu ameokoka, lakini huyu mtu haelewi kwamba Yesu aliyempokea anatosha.
But this person doesn't understand that the Jesus he received is enough. That's why people can be born again and they still go to witch doctors.
Ndio maana watu wanaweza okoka na bado wanaenda kwa wachawi, wanaenda kwa watu wa uganga,
They still go to the magician. They say, yes, I'm born again.
wanasema ndio nimeokoka,
But for my family to be protected, I need some magic somewhere.
lakini kwa ajili ya jamii yangu nahitaji uganga fulani, kwa sababu kulingana na wao Yesu hatoshi,
Because according to them, Jesus is not enough. It is Jesus plus not something.
ni Yesu tena uongeze kingine.
And some people believe, yes, I'm born again.
Na watu wengine wanaamini ndio nimeokoka, ndio nimeokoka, lakini Yesu ndani mwangu haezi tosha, haezi akanipa uponyaji ninaohitaji.
Yes, I'm born again. But Jesus in me cannot be enough. He can't give me the healing I need. I need to go somewhere and buy some broom that can give me some healing.
Lazima niende mahali pengine na nikanunua kifagio ambacho kinaweza nipa uponyaji, kwa sababu wanaamini ndio Yesu yupo,
Because they believe, yes, Jesus is there, but I need to add something to Jesus.
lakini lazima niongezee kitu kwa huyo
Jesus plus something is zero.
Yesu. Unapoongeza kitu sasa inakuja bure,
In this church, you're not adding anything to Christ.
hauhitaji kuongeza chochote kwa Kristo.
In this church, I was stood here to declare to you
Leo nakuja kutangaza kwenu
that Jesus Christ is enough.
kwamba Yesu anatosha.
You don't need to visit magicians.
Hauhitaji kwenda kwa mganga mchawi,
You don't need to visit the traditionalists.
hauhitaji kwenda kwa wale wachawi.
You have Jesus in you.
Uko na Yesu ndani mwako.
And Paul says that the fullness of God dwells in Christ Jesus.
Na Paulo alisema kwamba katika utimilifu wa Mungu unakaa katika Kristo.
When you talk about the fullness of God, everything you know about God, it is in Christ.
Unaponena katika ukamilifu wa Mungu, yote unayojua kuhusu Mungu imo katika Kristo.
And that Jesus that has everything about God, that Christ is in you.
Na huyo Yesu ambaye yuko na kila kitu kwa Mungu, huyo Kristo amo ndani mwako.
And because it's in you, kwa sababu ako ndani yako, in him you are complete.
Amen. Ndani mwake wewe umetosheleka.
If you are complete, you are full enough.
Kama umetosheleka, wewe umejazwa zaidi.
If you are complete, you lack nothing.
Na kama umejazwa haukosi chochote.
If you have Jesus, you have enough.
Na kama uko na yote,
Don't seek for something extra.
sasa usitafute kingine.
Jesus Christ is enough.
Yesu anatosha.
Jesus Christ is enough.
Yesu anatosha.
Don't look for a prophet.
Usitafute nabii.
Don't look for an apostle.
Usitafute
Jesus Christ is enough.
Yesu anatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, the world is so different today.
Sasa ulimwengu siku hizi uko tofauti sana.
Because when you see people who travel around the world to look for some special prayers and some special prophecy, these are people born again.
Kwa sababu unapoangalia watu wanaoenda katika sehemu tofauti tofauti wakitafuta unabii, hawa ni watu ambao wameokoka.
It means these people are born again.
Inamaanisha hawa watu wameokoka,
But these people are not walking in Christ.
lakini hawa watu hawatembei katika Kristo.
These people are not rooted up in Christ.
Hawa watu hawajaelekeza mizizi katika Kristo.
They are not established in Christ.
Hawana msingi katika Kristo.
Mtu anaokoka, you are born again.
Ndio umeokoka,
Anasema ya kwamba mtoto wangu shosho asipomnyoa hawezi kuishi. Huyo mtu si ako na shida. Shosho asipotoka ushago akuja mnyoe, huyu mtoto wangu hatakuwa sawa.
utakuwa sawa.
Na wewe umeokoka, si ndio? Jamani, tuambiane ukweli. If you are born again, you have to make a decision.
Kama umeokoka lazima uwe na uamuzi.
Choose to follow Christ.
Amua kumfuata Kristo.
Choose to follow Christ.
Amua kufuata Kristo.
Don't follow the gods of your forefathers.
Usifuate miungu ya mababu zako.
Don't follow the gods of your forefathers.
Usifuate miungu ya mababu zako.
Jesus is enough.
Yesu anatosha.
Tena okoka lakini ako na irisi, anasema hii inalinda mtoto wangu. Mungu hawezi mlinda ufunge toka kamba kalinde mtoto wako. Yaani inawezekana. Na nasema you're born again. Unasema ya kwamba lakini anatembea na picha ya nani? Ya apostle. Ukisikia tu kizunguzungu toa hiyo picha uangalie. Hii kizunguzungu inaisha. Sasa huyo mtu ako na shida.
Yes.
Yesu hajatosha, umeokoka lakini unatembea na maji kwa chupa. Hii nilitoa wapi? Nilitoa mahali fulani. Hiyo inanisaidia. Yesu ndio maji ya uzima jamani.
Tusitafute maji nyingine. Yesu ndio maji ya uzima.
Amen.
Tusitafute kamti. Yesu ndio mti wa uzima. Yesu anatosha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Why the nation comes into a problem?
Wakati nchi inakuja katika shida,
It's because people have decided not just to believe in Christ, it's they have decided to add something to Christ.
kwa sababu si eti watu wamekataa kuamini katika Kristo, lakini ila wameanza kuongeza sasa kitu kwa hiyo Kristo.
And Paul is telling the Colossians,
Na Paulo anaambia Wakolosai
be aware lest somebody can come and deceive you
kwamba mkuwe makini naye mtu asije akawadanganya katika zile kanuni za kiwanadamu.
with human philosophy. When these people want to take you astray,
Au watu wakitaka kutoa katika njia ya Kristo, wanakuja na ule ujumbe ambao ni mtamu,
they come with eloquence of speech. They come with something that is enticing,
wananena mambo ambayo yanapendeza sana, kitu ambacho kinapendeza fikra zako,
something that seems good to your mind. Yeah, we need healing in a nation.
kwamba tunahitaji uponyaji katika ulimwengu.
So we need to gather in Nyayo Stadium
Sasa lazima tuweke mkusanyiko pale Nyayo Stadium na tukamwagilie maji nini mafuta ya upako, nao nchi yetu itapona.
and pour some anointing oil. Then our nation will be healed. Human philosophy.
Hiyo ni kanuni zako.
We don't care how many men of God will do that.
Hatujali kwamba ni watu gani wa Mungu ambao watafanya hilo,
The healing of a nation is only in one person.
kwamba uponyaji wa nchi umo katika mtu mmoja, jina lake ni Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ. Pouring anointing oil all over it. Never, never, never help anyone.
Kumwaga mafuta ya upako hakuna wakati ambayo itakuja kuleta uponyaji kwa nchi.
It helps you feel good in your mind.
Itakusaidia kuhisi vizuri katika akili zako
It looks so exciting. You're gathered in Nyayo Stadium, you're singing the whole nation.
wakati ambapo mmekutana kama nchi mzima.
After that meeting, things become normal and even more worse than before.
Baada ya hapo mambo inarudi jinsi ilivyokuwa na zaidi ya jinsi ilivyokuwa hapo awali, na inaonekana kuwa bora zaidi, kwamba nchi imepata kuungana, watumishi wa Mungu wamekutana.
But they look so well. The nation is united. The men of God are united, praying for the nation.
Tuombee nchi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I'm not against of what happened in Kenya recently.
Seti niko kinyume na kile ambacho kimetendeka hivi karibuni hapa Kenya,
But without preaching Jesus, all those meetings are just show-off games.
lakini pasipokuwa na Yesu, hiyo mikutano yote ni maonyesho tu.
If I can rotate around you 7 times as I pray without Jesus, it's useless.
Kama naweza kuzunguka mara 7 bila Yesu, hiyo yote ni bure, ni bure.
It is useless. It just makes you feel good in your mind.
Itakufanya uhisi vyema katika akili zako.
What Kenya needs is Jesus.
Ile ambacho Kenya inahitaji ni Yesu.
Jesus is the answer for the world today.
Yesu ndiye anayetosha katika yote.
Let me say this. What Kenya needs is not even prayer.
Kila ambacho Kenya inahitaji seti ni maombi.
We need Jesus.
Tunahitaji Yesu.
People have prayed.
Watu wameombewa,
Even your family have prayed.
hata katika familia yako mmeomba.
What you need in your family is Jesus.
Kila ambacho mnahitaji katika familia ni Yesu.
But it's very easy to deviate from Christ
Ni rahisi kutoka kwa Yesu,
and replace Christ with your prayers.
na sasa ukamchukua Yesu na maombi yako ukamtoa.
It is very easy to deviate from Christ. It's very, very easy to deviate from Christ and replace Christ with your giving.
Ni rahisi kutoka kwa Kristo, na sasa ukachukua Kristo ukamweka kando na matoleo yako.
It is very easy to deviate from Christ, who is the anointed one.
Ni rahisi kutoka kwa Kristo ambaye ni mpango wa Mungu.
Instead of focusing on Christ, you begin to focus on anointing oil.
Zaidi ya kumwangalia Yesu, sasa unaanza kuangalia ile mafuta ya upako.
Beware, lest and somebody may come and deceive you
Kuwa makini ili mtu asije na kudanganya,
to take you away from Christ.
ili akuondoe kwa Kristo.
With Jesus we receive is enough.
Yesu tuliyempokea anatosha.
We pray, but prayer is not greater than Jesus.
Tunaomba, lakini maombi si zaidi ya Yesu,
Because when God comes to work in your life,
kwa sababu wakati Mungu anakuja kufanya kazi katika maisha yako, yeye angalii maombi yako, anafanya zaidi, zaidi ya yote ambayo unaweza ombea.
He doesn't depend on your prayer. He does it exceedingly, abundantly, above all you can pray. When you read that verse, what does it mean?
Sasa je, unaposoma ile andiko inamaanisha kwamba Mungu anaenda zaidi ya maombi yako.
God goes beyond your prayers. He goes beyond your prayers.
Mungu anaenda zaidi ya maombi yako.
What we need is Jesus.
Kile tunachokihitaji ni Yesu.
You can lift up your hands all the day of your life.
Unaweza inua mikono yako siku mzima, lakini kama huna Yesu ni bure.
If you don't have Jesus, it is useless. We can worship the whole day.
Tunaweza maabudu,
Our worship without Jesus, it is useless.
kuabudu kwetu bila Yesu ni bure.
We can perform and sing nice voices, but nice voices without Jesus, it is useless.
Tunaweza fanya na kuimba kwa sauti nzuri, lakini hizo sauti bila Yesu ni bure.
We can give all our kind of giving and build every kind of a building we can build.
Tunaweza toa matoleo yetu na tujenge jengo lolote ambalo tunaweza jenga, Lakini hilo jengo bila Yesu bure.
But that building without it is useless. What the church needs today, we don't need beautiful buildings.
Kile kanisa linahitaji leo, hatuhitaji jengo nzuri, tunahitaji Yesu arudi kanisani.
We need Jesus back in the church. What you need today in your church, it is not nice music.
Kile unachohitaji kanisani mwako leo si eti unahitaji Yesu, yeye anatosha.
You need Jesus. He is enough. I've known a group of people that have been singing so nicely over the world.
Kuna makundi yanayoimba vizuri ulimwenguni mzima,
But today they are dead.
lakini leo yalikufa.
I'll not mention the name because some of you know that group.
Sitataja hayo makundi, lakini mnayajua.
That group is dead.
Hilo kundi limekufa,
But they had a big move in the whole world.
lakini ilikuwa na mvuto ulimwenguni mzima.
But we are there today.
Lakini iko wapi leo?
Anything without Christ is useless.
Sasa chochote bila Kristo ni bure.
Unless the Lord builds the house,
Pasipo Mungu kujenga jengo, wao wanaojenga wanafanya kazi bure.
those who build do the work in vain. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Even as a church, we can buy a very big land.
Hata kama kanisa tunaweza nunua shamba kubwa, ni vizuri kuwa na shamba kubwa, lakini bila Yesu ni bure.
It is good for us to have a big land. But without Christ, it is useless. Why shall it benefit you
Je, itakuwa na manufaa gani kwako ukuwe na ulimwengu mzima, lakini mwisho wa siku ukose nafsi yako?
to own the whole world? Then at the end of the day, you lose your soul? It means Jesus is better than having the whole world.
Inamaanisha kwamba Yesu ni bora zaidi ya kuwa na ulimwengu mzima.
What shall it benefit you to acquire nice houses in the world, but you lose your soul?
Je, itakumanufaa nini uwe na nyumba nzuri ulimwenguni, lakini ukose nafsi yako?
Meaning Jesus is better than your nice houses.
Maanisha kwamba Yesu ni bora zaidi ya nyumba yako.
Why shall it benefit you to drive a very nice car, but you lose your soul?
Itakunufaa nini uwe na gari nzuri, lakini ukose nafsi yako?
Without Jesus, with your car, it is useless.
Pasipo Yesu katika gari lako ni bure.
What you need is Christ.
Kile unachohitaji ni Yesu.
We are living in a world where people are slightly moving away
Tumeishi katika ulimwengu ambapo watu wanaenda kando kwa upole kutoka kwa neno la Mungu.
from the Word of God. They are now pursuing things.
Sasa wanafuata mambo, vitu.
Where is Jesus?
Yesu ako wapi?
Where is Jesus?
Yesu ako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Where is Jesus?
Yesu ako wapi?
You know, Jesus told the disciples one time
Yesu aliambia wanafunzi wake wakati mmoja katika kitabu cha Marko 5,
in the book of Mark chapter 5, let us go to the other side of the sea.
acha twende upande mwingine wa bahari.
And Jesus, while he was in the boat,
Na Yesu alipokuwa katika ile marekebu akalala.
he went to sleep. And as he was sleeping, there was a storm.
Na alipokuwa amelala kukawa na upepo mzito.
What happened to the disciples in the boat?
Nini kilifanyikia wanafunzi wake katika ile marekebu?
They forgot Jesus.
Walimsahau Yesu.
They forgot Jesus.
Walimsahau Yesu.
And they focused on the storms.
Na sasa mtizamo wao ukawa katika ule upepo mzito.
They were not aware that Jesus was in the boat.
Hawakujua kwamba Yesu yumo katika ile marekebu.
They're trying to cry out
Wanajaribu kulia kwa sababu ya hiyo upepo.
because of the storms. But where was Jesus?
Lakini Yesu alikuwa wapi?
He was in the boat.
Alikuwa katika hiyo marekebu.
When they woke up Jesus, what is the first statement he told them?
Walipomuinua Yesu, je, Yesu alisema nini cha kwanza?
Where is your faith?
Imani yenu iko wapi?
Because they had forgotten their faith.
Kwa sababu alikuwa amesahau imani yao.
Their faith was just right there.
Imani yao ilikuwa hapo hapo, lakini walisahau imani yao.
But they forgot their faith. Their faith was in the boat.
Imani yao ilikuwa katika ile marekebu.
Their faith was sleeping in the boat.
Hiyo ilikuwa imani imelala hapo katika hiyo.
People can be born again. You have Jesus.
Umeokoka, uko na Yesu, lakini unamsahau Yesu.
But you forget Jesus. You begin to pursue things by your own effort.
Sasa unaanza kutafuta mambo katika nguvu zako mwenyewe, na hiyo imo katika dini.
And that is all about religion. It is self-effort.
Sasa nguvu yako ya kibinafsi
Yes, it is Jesus, but my prayer.
ndiyo Yesu, lakini maombi yangu ndiyo ni Yesu, lakini kutoa kwangu, bila kutoa kwangu siwezi barikiwa.
Yes, it's Jesus, but my giving. Without my giving, I cannot be blessed. So it is Jesus plus giving, then I receive my blessing.
Sasa ni Yesu na matoleo yangu, alafu ndo napokea sasa kutoa baraka zangu.
But according to the Bible, when you have Jesus Christ, you have been blessed with all spiritual blessing in Christ.
Lakini kulingana na Biblia, ikiwa uko na Yesu Kristo umebarikiwa. Umebarikiwa na baraka zote.
You already have all the blessing.
Uko na baraka zote.
But religion binds you, and religion cheats you
Lakini dini inakufunga. Dini inakufunza kwamba bila baraka we hauna baraka.
that you don't have the blessing. You don't have the blessing. You need to get this blessing.
Sasa lazima uwe na hizi baraka, na kupata hizi baraka sasa lazima kuna kitu utafanya.
And to get this blessing, there is something you're going to do. So the Jesus you're having in your life
Sasa Yesu uliye naye maishani mwako Yeye hatoshi, si bora.
is not Enough. Do something else that you may get what you don't have.
Fanya kitu kingine kando ili ukapate kile ambacho hauna.
Religion doesn't tell you what you have.
Dini haikwambii kile ulicho nacho,
Religion will always help you to pursue something that you don't have,
lakini dini itakusaidia kufuata kile ambacho hauna,
without understanding that what you're pursuing, you already have it.
pasipo kuelewa kwamba kile unachokitafuta tayari uko nacho,
Without understanding that I have it.
pasipo kuelewa kwamba tayari uko nacho.
It doesn't matter how many days I will pursue it,
Haijalishi ni siku ngapi utafuatilia,
I will never benefit from what I'm having.
hautaifaidika na kile ulicho nacho.
So all the days pursuing, pursuing for something.
Sasa siku zote unazofuata unafuatilia kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's what religion makes you to do.
Hiyo ndiyo dini inayokufanya.
Hiyo umeokoka, lakini maombi ya saa 9 ndio itakusaidia.
Amen. Amka saa 9.
Wanakupatia masharti.
Masharti.
Ndio umeokoka. If you want the year 2024 ikuendee vizuri,
Kama unataka mwaka wa 2024 iende vizuri,
you have to pray and fast for 21 days.
sasa lazima uombe na kufunga kwa siku 21.
It looks so spiritual.
Inaonekana ya kidini, kiroho, I mean.
Inakaa kiroho. Na unasema hiyo ni haleluya, ni sawa. Shetani akikuja hakuji kama malaika wa giza. Anakuja kama malaika wa nini? Wa nuru. Anakuja hata kwa njia ya maombi. Wewe unaenda kuomba nafikiri Mungu amekuelekeza, kumbe shetani amekuelekeza. Kuelekeza. So you think I have to command the year 2024. Lazima niamrishe mwaka 20.
Sasa lazima uamrishe
Na ni jinsi gani amrisha? I have to declare fast of 40 days. Ndio mwaka 2024 ikuwe sawa.
kuwe sawa.
I tell you, even if you don't pray and fast,
Nakwambia hata usipoomba na kufunga,
the year 2024 will be good.
mwaka wa 2024 utakuwa bora, kwa sababu Yesu ni mwema.
Because Jesus is good. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
No, when I speak like this,
Ninaponena jinsi hii,
I teach people all over the world.
nafunza watu ulimwenguni kote.
Some people are not happy with some of these statements.
Watu wengine hawafurahii huu usemi, lakini najali kwa ajili yao.
But I care for them. I want to help them.
Nataka kuwasaidia
Your prayer without Jesus is useless.
kwamba maombi yako bila Yesu ni bure.
If you think it is your prayer
Ikiwa unaamini kwamba ama unafikiria ni maombi yako
that will help you to succeed in life,
ambayo itakufanya ufanikiwe maishani, wewe umepoteza yote.
you have lost everything. Jesus is your everything.
Yesu ndiye kila kitu chako.
All you need is in him.
Yote unayohitaji imo ndani mwake.
When the Bible says that every knee shall bow
Wakati Biblia inasema kwamba goti lote litainama na kila ulimi ukiri, na hiyo Biblia hiyo bado inasema
and every tongue confess. And the same Bible says, whosoever shall call upon the name of the Lord,
kwamba yeyote atakayeita katika jina la Bwana ataokoka.
he shall be saved. What is the word saved?
Je, kuokolewa inamaanisha nini?
The word saved is to prosper.
Kuokolewa inamaanisha kunawirisha.
When you call upon the name of Jesus, you shall prosper.
Unapoitisha jina la Yesu, wewe unanawiri.
The word saved is healing.
Kuokolewa inamaanisha uponyaji.
When you call on the name of Jesus, you are healed.
Unapoita jina la Yesu, umepona.
All you need is Jesus.
Yote unayohitaji ni Yesu.
Just call on the name of Jesus, because in him
Ita jina la Yesu, kwa sababu ndani mwake
there is everything.
kuna kila kitu.
If you want healing, it's in Christ.
Unapohitaji uponyaji, umo katika Kristo.
Prosperity, in Christ.
Kunawirishwa katika Kristo.
Wisdom, in Christ.
Hekima katika Kristo.
Redemption, in Christ.
Ukombozi ndani ya Kristo.
Righteousness, in Christ.
Katika utakatifu katika Kristo.
Everything in him.
Yote ndani mwake.
So what do you need?
Unahitaji nini?
Jesus.
Kristo.
But then people will come with human philosophy.
Lakini watu watakuja na kanuni za kiwanadamu.
They will not tell you you need Jesus.
Hawatakwambia unahitaji Yesu, kwamba tunahitaji maombi.
We need prayers. Hapa penye tumefika ni maombi tu.
Only prayers.
Where is Jesus?
Yesu ako wapi?
What people need is Jesus.
Kile ambacho watu wanahitaji ni Yesu.
Then when you have Jesus, you'll pray according to Jesus.
Sasa unapokuwa na Yesu, kwamba utaomba kulingana na Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
All you need to
Yote unayohitaji ndio uwe mshindi,
overcome every demonic forces over your life,
ili ukashinde nguvu zote za mapepo, ni Yesu Kristo.
it is Jesus. You don't need to give a special offering
Hauhitaji kupeana sadaka ili ndio uvunje laana.
to break a curse.
Because all power and all authority has been given to Jesus Christ.
kwa sababu nguvu zote na yote mamlaka imepeana kwa Yesu Kristo, kwamba unapokuwa na yeye sasa mamlaka yote, nguvu yote, sasa kwamba laana zote ziko chini ya miguu, umaskini chini ya miguu yako, kwa sababu uko naye ambaye ako na nguvu, ambaye ako na mamlaka zaidi ya kanuni zote.
So when you have him, all authority is in you. All power is in you. Every curse under your feet. Every poverty under your feet. Because you have him who has the power, who has the authority over all principalities. All you need is not to plunder sin.
Sasa kila ambacho unahitaji kupata mbegu, kila unachohitaji ni Yesu Kristo.
All you need is who? Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the Bible says in 1 Corinthians,
Na Biblia inasema katika Wakorintho wa kwanza
I'm just quoting it in chapter 15, verses 24.
15:4
24. Then comes the end when he delivers the kingdom to God the Father, when he puts an end to all rule and authority and power. Sema, here comes the end.
kwamba yaja mwisho.
And how is the ending?
Na sasa mwisho uko aje?
When God will deliver, when Jesus will deliver the kingdom to God.
Kwamba ambapo Mungu atakomboa, Yesu atapeana ufalme kwa Mungu.
Yesu atapeana ufalme kwa Mungu. And when he puts an end to all rule and authority.
Na sasa ataweka mwisho ya mamlaka yote.
So even the ending of everything.
Sasa katika mwisho wa kila kitu pia
I will talk about that next Sunday when I'm talking about the book of Revelation.
nitanenea hilo nitakaponena juu ya kitabu cha Ufunuo,
When all things are put under Christ,
kwamba mambo yote yamewekwa chini ya Kristo.
then here comes the end.
Na sasa unakuja mwisho.
So meaning, even the ending, it is in Christ.
Sasa kumaanisha hata mwisho imo katika Kristo.
Some people are so afraid.
Watu wengi wameogopa
Oh, nyakati za mwisho zinakuja. Oh, this one is happening. No, just be in Christ.
wekwa katika Kristo, kwa sababu ukiwa na yeye ndiye mwisho, na ukiwa na yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwanzo na mwisho.
Because when you have him, he is the ending. If you have him, he is the beginning. He is the Alpha and the Omega. So I'm not afraid even of the end time.
Sasa siogopi nyakati za mwisho, kwa sababu nimo ndani mwake ambaye
Because I'm in him who is the end. I'm in him who has put all things under his feet.
niko na yeye ambaye ameweka vitu vyote chini ya miguu yake.
So I'm not worried of anything.
Sasa siogopi chochote, kwa sababu nimo ndani mwake.
Because I'm in him. And I said everything in the Bible.
Na nimesema kila kitu katika Biblia.
When you see the story in the Bible, it is about him, Jesus Christ.
Unapoona historia katika Biblia inamhusu yeye Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When you see the Ark of Noah,
Unapoona ni sheria,
it's not about Noah.
si ati inamhusu Noa, kwamba hilo
That Ark of Noah, it is Jesus Christ who has become our ark.
ni Yesu Kristo ambaye amekuja kuwa
Amekuwa safina yetu.
safina yetu ya Noa.
When you see Jonah in the belly of the fish 3 days, that story is not about Jonah.
Unapomwona Yona akiwa ndani ya samaki, hiyo historia si kumuhusu Noa.
Because
Yona.
Jesus said, here comes one greater than Jonah.
Yesu alisema kwamba anakuja yule ambaye ni mkuu zaidi ya Yona.
As he was 3 days in the belly of the fish,
Alikuwa ndani ya samaki, tumbo ya samaki kwa siku 3.
so the same way the Son of Man will be in the deep of the earth.
Na sasa ndivyo mwana wa Mungu atakuwa ndani ya ardhi ya kaburi kwa siku 3.
Kaburi kwa siku tatu. So even if you read about Jonah, all the story is about Jesus.
Sasa unaposoma hiyo historia inamhusu Yesu.
If you read about Solomon, I don't need the wisdom of Solomon, because one wiser
Unaposoma kuhusu Solomoni, kwamba sihitaji hekima ya Solomoni, kwa sababu yule ambaye ako na akili sana zaidi ya Solomoni yuko hapa, ambaye ni Yesu.
than Solomon is here. His name is Jesus. Everything is Jesus.
Yote ni Yesu.
Ukininyima chochote, niachie nani?
Yesu.
Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Don't add anything to Jesus.
Usiongeze kitu chochote kwa Kristo Yesu.
Jesus is enough.
Yesu anatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kurudia maneno kwa sababu watu wengi wanapohubiri wanataka waongeze kitu kwa Yesu.
Ndio ikuwe bora.
Ikuwe bora, wanataka kuboresha Yesu. Yesu ni bora zaidi.
Amen. Amen.
Na mwandishi wa Ibrania anasema kwamba amefanyika bora kupita majina ya malaika na wanadamu. Kwa hivyo hatuwezi kuombea, hata hatuwezi kuleta malaika kufananisha na Yesu, kwa sababu Yesu amefanyika bora kuliko malaika.
Oh yes.
Amina.
Hatuwezi kuleta manabii waonekane ndio wana neno la mwisho juu ya maisha yetu, kwa sababu kunaye aliye bora kuliko manabii na jina lake ni Yesu. Na ndio maana sisi kama kanisa hatufuatifuati manabii, kwa sababu tunaye bora kuliko manabii, yeye ni Yesu.
Amen.
Sisi kwa neno la nabii na sisi kwa neno la Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana tuhangaike kutafuta mambo mengine. Yesu ametosha. Hatuwacha kuhangaika. Weka ndani ya Yesu vile ulivyompokea, kaa ndani yake, weka mizizi yake ndani, usipanduke, kaa hapo hapo. Hapo kwa Yesu kuna usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sababu mawazo ya watu wengi hajafanya upya, ameokoka lakini anafikiria kwamba hakuna usalama. Wacha nitafute mtu anilinde, mtu asifanyie uchawi. Whoever who is in Christ is a new creation. And the Bible says in the book of Numbers, no sorcery against Israel. When I'm in Christ, hakuna uchawi.
Amen.
Kwa sababu Yesu anafanya nini?
Anatosha.
Anatosha. Wakati wa kampeni unaona wanainua mikono ya kama huyu anatosha. Mimi nimekuja hapa kuendorse one man.
Yes.
His name is Jesus. I'm endorsing Christ. He is enough.
Yeye ndiye.
Yesu anatosha.
Amen.
Hatuhitaji watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndani ya Yesu kuna baraka. Anatosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuhangaika duniani ukitafuta mambo mengine kanisa. Kaa ndani ya Yesu. Weka mizizi ndani ya Yesu. Tulia ndani ya Yesu. Na unapotulia ndani yake, utaanza kuona faida ya kuwa ndani ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Tusianze kuwa na kurandaranda hapa na pale. Mahangaiko ya ulimwengu haitakusaidia. Kuna mtu aliimba wimbo akasema kwamba mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumusahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumusahau Mungu. Mahangaiko ya ulimwengu huu itakufanya usahau Yesu. Na wanafunzi wa Yesu wakiwa katika merikebu, mahangaiko ya ulimwengu inawafanya wasahau nani?
Yes.
Yesu. Na si kwamba Yesu alikuwa mbali, Yesu alikuwa hapo na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ina mambo mengi, na nimekuja kuhimiza kama wenzangu katika Kristo. Dunia hii ina mambo mengi, lakini mambo yasikufanye umsahau Yesu. Shikilie Yesu mpaka mwisho. Isikufanye kumsahau Yesu. Na hii mwaka tunapoendelea, amua ya kwamba mimi nataka nikuwe tuna ushirika na Yesu. Kanisani mimi nitakuja, najua ulimwengu iko na mambo mengi. Hii mambo ya dunia unakwambia haishi. Na ukitaka mambo ya the more unafikiria kwamba una shughuli nyingi, shughuli itakuchukua na itakupeleka na itakupeleka na itakupeleka, hata kanisani hautakuja. Shughuli ya dunia haishi na shughuli ya ulimwengu haikupatii amani. Unapoendelea kutafuta pesa na umfuate Mungu, Sulemani anasema namna gani? Hiyo pesa inamea mapawa. Hiyo inamea mapawa, inatoroka. Unaacha kuja kanisani, enda kutafuta, wacha nitafute tufanye biashara kidogo. Hiyo pesa itamea mapawa. Kutafuta pesa bila Yesu ni bure. Ni bure. Hiyo pesa haitakusaidia. Kaa ndani ya Kristo. Ukiona watu wamekuja kanisani leo hii, si kwa sababu hatuna mambo maishani, si kuna mambo.
Yes.
Ungepewa nafasi ungekimbia mahali fulani, kama ni Kiambu, kama ni wapi, ufanye kashughuli fulani, si uko na hiyo mambo. Lakini kwa sababu najua kwamba hata hiyo shughuli yote bila Yesu ni bure, tuwaacha twende church. Sababu hii mambo ya ulimwengu itakupeleka na itakupeleka sana. Muda asikutanganye na filosofia ya ulimwengu hii. Kaa ndani ya Yesu. Tulia pale, shikilia imani, using'atuke, kaa pale pale. Mawimbi yanaweza kuja, lakini wewe imba wimbo, nimeweka nanga yangu kwa Yesu na sitatingizika milele ho. Umeweka nanga hapo, umejua nanga ni kitu kadogo kachuma, kama umeenda kwa bahari. Kazito, lakini kadogo kachuma tu, kakiangushwa kwa maji, meli ni kubwa, hata mawimbi ya kuja makali namna gani haiwezi ondoa hiyo meli. Nanga yako weka kwa Yesu, mawimbi yatakuja, lakini weka nanga yako kwa Yesu. Tusiwache imani wapendwa, shikilia imani hadi mwisho. Let us hold on the confession of our faith. Shikilia hapo mpaka mwisho.
Oh yes.
Wacha kuhangaika. Wasiwasi yako ulionayo haitaongeza chochote juu ya maisha yako.
Mahangaiko haitakusaidia. Kaa ndani ya Yesu. Yesu ni mambo yote katika yote. Ukimpata yeye umepata yote. Umepata yote. Na wakati mwingine watu hawaoni matunda ya wokovu ni kwa sababu wanakuwa na mahangaiko. Msimamo hawana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tuna msimamo. Fuata Yesu. Stand up for Jesus. Things may not be working good,
Mambo inaweza kuwa haiendi bora,
but we'll still follow Jesus.
lakini bado tunafuata Yesu,
For the message of the cross is foolishness
kwa sababu kwa ajili ya ujumbe wa msalaba inakaa kwa wale ambao wanaohangaika,
for those who are perishing, but it's the power of God to us who are being saved.
lakini ni kwa nguvu ya Mungu kwa wale ambao wana ujumbe wa msalaba ni nguvu.
The message of the cross is power. To some people it seems to be foolish today.
Kwa watu wengine inaonekana kwamba ni ujinga.
Some people, some of my friends I talk to, please, can we go to church and church fellowship?
Marafiki wangu wengine wananiambia tunaweza enda kanisani na tushiriki,
Sunday ni siku ambayo niko na customers wengi, because the message of the cross to them is foolishness.
kwa sababu kwa hao habari ya msalaba inakaa ni ujinga.
Ni ujinga. You look fool but follow Jesus Christ. Wewe kama mjinga lakini fuata nani?
Lakini fuata Yesu Kristo.
Sababu mwisho wa siku bado Mungu atakushughulikia maisha yako. Kwa sababu watu wanakuwa na mahangaiko mengi, unafikiria hata kuja church leo hawezi kufanya mambo ya Mungu leo, ameenda kutafuta ndio atakuwa na pesa nyingi na kisha atakuwa na mali nyingi, lakini bado anarudi nyuma, haendelei. Hii mwaka badilisha mwenendo, fuata Yesu.
Amen.
Badilisha mwenendo. Don't pursue things, pursue Christ.
Usifuate, fuata Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fuata Yesu. Na hakuna Daudi alisema kwamba nilikuwa kijana, sasa mimi ni hajawahi ona nini?
Mzee.
Mwenye haki amewacha, na watoto mwenye haki wakifanya nini? Wakiomba mkate. Wewe kaa ndani ya Yesu. Unapokaa ndani ya Yesu, tembea na yeye. Na mimi kama Daudi nimeshuhudia, hakuna mtumishi wa Mungu mtu ameokoka akakaa ndani ya Yesu maisha yake yote na akaendelea kuwa masikini. Ukiokoka na ushikilie, Bwana kusaidia na unafanikiwa. Shikilia Yesu.
Amen.
Yesu anatosha.
Enough.
Hii pesa haitoshi. Hakuna siku pesa itatosha. Wenye wanaanza wanataka zaidi. Haitoshi. Kitu ambacho inaweza kuleta tu amani ndani ya moyo wako na kitosheleza maisha yako ni kuwa na Yesu ndani ya maisha yako. Unajua watu wanafikiria kwamba leo hii mimi nikipewa 1 million, hii wasiwasi mimi sitakuwa na mimi, nitatulia, nitakaa nifanye kazi yangu nimwabudu Mungu. Uongo. Hiyo milioni 1 itakufanya ukose amani, nakwambia ukweli.
Unataka zikue 10.
Unataka hata hiyo milioni 1 ukipea tu. Ukianza kutembea, unatembea kwa njia unaona brother Enosh anakufuata. Unasema kumekuwa na huyu ndugu amenifuata sana siku nyingi. Mbona ananifuata? Pengine mahali unaenda ndio yeye anafanya nini?
Anaenda
Anaenda. Mbona ananifuata sana? Unabidi umeripoti kwa polisi ya kwamba maisha yako iko kwenye hatari. Kwenye hatari, kuna mtu amekuwa ananifuata nikienda hivi, yeye anakuja hivi. Pesa haikupatii amani ndani ya moyo. In fact, the more you become rich, the more insecure you become.
Uoga inazidi.
Unapoendelea kuwa tajiri hivyo ndio unaanza kukosa usalama ukitembea. Wewe umejua kama una pesa utalala hapa nje ya KCC hapo, ulale mpaka asubuhi, hakuna mtu atakugusa. Hakuna. Lakini kuwa na pesa kidogo. Hata mchana kuna mtaa huwezi kwe. Kuna dada fulani ambaye tulienda kumuona na Pastor Chomba alisema kwamba hata kuja yeye anaokoa. Hawezi kutembea hapa. Kwa sababu anafikiria watu akitembea watu wanaona mtu ako na pesa, ako na pesa, ako na pesa, tuende tumwibie. Ila anafikiria watu wanajua na hakuna mtu anamjua hapa. Unatoroka tu, mwenye uovu anatoroka hata kama hakimbizwi. Hakuna mtu anamfuata, lakini anasema hapo siwezi. KCC siwezi. Na ukiuliza watu wa KCC wako sawa? Unasikia watu wengine wanasema kwamba unaishi Kayole. Kayole ni mbaya. Lakini ukiuliza watu wanaishi Kayole wako na usalama, wanaingia hata usiku, hakuna kitu kinafanyika. Lakini kuna watu huko nje wanasema ni mbaya. Huko ni mbaya, si ndio? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ako na pesa, anafikiria kila mtu anamtafuta pesa yake. Yesu asifiwe. Ndio pesa haiwezi kupatia amani. Ni Yesu pekee atakupea amani ndani ya moyo wako.
Sasa unakuja hapo unakaa unatulia, hauna bootcut. Wewe kuwa tu MCA kidogo. MCA mtu wa chini. Kuwa tu MCA kidogo. Unafikiri kwamba kila mtu anakutafuta akuue. Unaanza kutembea na mabouncer. MCA akiingia male ngenge peke yake anatengeneza vikundi fulani. Wanaita mboki. Wanatembea na MCA. Ametengeneza vikundi za uhalifu kumli. Kwa sababu hana usalama. Pesa haitoshi. Unahitaji Yesu. Yesu pekee ndiye atatosheleza wewe. Ndio maana Biblia inasema sasa ukiwa na Yesu, hii hata utajiri ukipata haiwezi kuongeza nini? Majuto. Kwa hiyo kama kanisa nimekuwa tuhimiza sisi tushikilie Yesu mpaka mwisho. Mtu asije akakudanganya na filosofia ya ulimwengu huu. Uanze kumwacha Yesu. Vile ulimpokea Yesu, shikilia huyo Yesu, tembea na yeye na uweze kuweka mizizi ndani yake. Kaa hapo. Usipanduke. Songa, siku zijazo tu, ni muda kidogo tu, something will happen. So don't give up on God. Stay in Christ. Jesus is enough.
Yesu anatosha.
Jesus is enough.
Yeye ndiye tosha.
It's a message in my heart. God is telling me to tell you again, Jesus is enough.
Ndio ujumbe nilio nao moyoni mwangu kukuambia tena, Yesu anatosha.
You're not going to add anything to Jesus. He's enough.
Yeye anatosha.
Even in your prayer time,
Hata katika wakati wako wa kuomba, hata kama hujui nini utakachokiombea, itisha tu katika jina la Yesu.
even if you don't know what to pray for, just call on the name of Jesus. Just call Jesus, Jesus, Jesus.
Ita tu Yesu, Yesu,
Whoever calls on his name shall be saved, because that name
kwa sababu yeyote anayeita katika jina lake atakombolewa, kwa sababu hilo jina inabeba kila kitu.
carries everything you ever need. When you have that name, you have everything.
Ikiwa uko na hilo jina, uko na yote, uko nayo.
You have it. Just have the name Jesus.
Kuwa tu na jina la Yesu,
Don't pursue many other things.
usitafute mambo mengine,
Sometimes I go in prayer and you wonder, what will I pray for?
kwa sababu pengine unataka kwenda kuomba na unajiuliza utaombea nini.
Just call on the name Jesus.
We ita tu jina la Yesu.
The name Jesus is enough.
Jina la Yesu ni tosha.
Even for those people who are in different religions
Hata kwa wale ambao wako katika dini tofauti,
that we have ministered to,
ambao tumepata kushiriki nao hivi karibuni, pia
even recently, they acknowledge
walipata kutambua
the power of God is in one name.
kwamba nguvu za Mungu zimo katika jina moja ambalo ni jina la Yesu.
In the name of Jesus. I met a Muslim friend,
Alikutana na mtu Muislamu rafiki yake, na akaja na akasema, niombee tafadhali, kwa sababu silali usiku na nakumbana na mapepo usiku.
and he came and he said, please pray for me, because I don't sleep at night. I'm attacked with demons. When he prayed, he slept.
Tulipoomba alilala vizuri,
Because there's only power in one name.
kwa sababu kuna nguvu katika jina moja, Yesu Kristo.
The name Jesus. Demons don't hear any other name.
Mapepo alisikii jina lingine.
You cannot command demons in the name of Elijah.
Hauwezi kuamrisha mapepo kwa jina la Elijah.
Demons are only hear the name of Jesus.
Mapepo yanasikia tu jina moja, Yesu Kristo, kwa sababu hilo jina liko na nguvu, liko na nguvu.
That name has power. Has power. And some of you have seen these things happen.
Na wengine wenu mmeona mambo yakitendeka
When the name of Jesus is mentioned,
wakati jina la Yesu linatajwa,
even those people who we call devil worshippers,
hata wale ambao tunasema ni waabudu shetani lazima watii na
they have to bow down. Because there is no authority above the authority of our Lord Jesus Christ.
kwa sababu hakuna mamlaka zaidi ya nguvu ama mamlaka ya Yesu Kristo.
You can try to acquire things in the name of the devil,
Unaweza jaribu kupata vitu katika hali ambayo ni ya kishetani,
but when the name Jesus is mentioned, those things have to bow down.
lakini wakati jina la Yesu linatajwa, hayo mambo lazima yatii kuabudu, kwa sababu Mungu alipanga.
Because God planned that the only way for you to be blessed,
Kwa sababu njia moja ya wewe kubarikiwa ni kupitia kwa Yesu Kristo, si kupitia kwa shetani.
it is in Christ. It's not through the devil. The devil has nothing good for you.
Shetani hana kitu bora kwako.
Religion offers nothing good for you.
Dini haipeani kitu kizuri kwako.
Religion will only want to sell to you what it has stolen from you.
Dini itataka kukuuzia kila ambacho imeiba kutoka kwake.
But Jesus came that you may have life and life in abundance.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, na uzima kwa utele.
He came to give to you life.
Alikuja kukupa uzima, si tu uzima tu, lakini kitu zaidi ya uzima, zitu kwa utele, zaidi ambayo kinayotiririka, kitu ambacho ni zaidi ya kawaida, kitu zaidi ya bora ya kawaida.
Not only life, something more than life. Something abundant. Something overflowing. Something extraordinary. Something above the normal. The name Jesus is enough.
Jina Yesu inatosha.
And today we are declaring that Jesus is enough.
Na leo tunatangaza kwamba Yesu anatosha.
In this church today we are declaring
Katika hili kanisa leo tunatangaza
Jesus Christ is enough.
kwamba Yesu anatosha.
Jesus Christ is enough.
Yesu anatosha.
I want us to stand up.
Nataka tukasimame na nataka unene haya maneno kwamba Yesu anatosha.
And I want you to speak these words that Jesus is enough. Jesus is enough.
Yesu anatosha.
You have taken time to speak about this
Nimechukua muda kunena kuhusu hili kwa sababu Roho wa Mungu
because the Spirit of God still reminds me to say, tell these people that Jesus is enough.
bado ananikumbusha kusema, ambia hawa watu kwamba Yesu anatosha.
Whatever you need in life,
Yoyote unachokihitaji maishani kimo katika Yesu Kristo.
it is in Jesus Christ. In Him you live.
Ndani mwake unaishi, ndani mwake unasonga, ndani mwake uko na utu na uishi.
In Him you move. In Him you have your being. He is your life. Jesus is your life.
Yesu ndiye uzima wako.
All you need is in Him.
Yote unayohitaji imo ndani mwake, na yote unayohitaji ni yeye, na uko naye.
And all you need is Himself. And you have Him. Just speak these words. That Jesus, I acknowledge that you're enough.
Kwamba Yesu, natambua kwamba unatosha.
I may have erred in one way or another,
Naweza kuwa pengine nimeenda kinyume mara moja ama ingine,
but I acknowledge today, Jesus, you're enough.
lakini natambua siku ya leo kwamba wewe unatosha.
Jesus, you're enough.
Yesu unatosha.
Jesus, you are enough.
Yesu unatosha.
Whatever I need in life,
Yote ninayohitaji maishani imo ndani mwako.
it is in you. Whatever that pertains life,
Yoyote inayohitajika kwa kila siku imo ndani mwako.
it is in you. If it is wisdom, Jesus, you are my wisdom.
Kama ni hekima, wewe ndiye hekima yangu.
If it is redemption, Jesus, you are my redemption.
Kama ni ukombozi, wewe ndiye ukombozi wangu.
If it is blessing, Jesus, you are my blessing.
Kama ni baraka, Yesu, wewe ndiye baraka yangu.
You are my everything.
Wewe ndiye zaidi ya yote, na kupitia kwako naweza fanya yote,
And through you, I can do all things because you're enough.
kwa sababu unatosha.
Thank you, Jesus. Just take a minute and worship Him.
Asante Yesu,
He is enough.
kwa sababu yeye anatosha. Chukua tu muda ukapate kumwabudu.
He's enough.
Yeye anatosha.
Unatosha, unatosha, Mungu wa agano, wewe unatosha, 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 Mungu wa agano, wewe unatosha, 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 wewe watosha, Mungu wa agano, wewe unanitosha, unatosha, wewe watosha, Mungu wa agano, wewe wanitosha. And right now, in the name of Jesus,
Na sasa hivi katika jina la Yesu,
my Father Jesus Christ, you became poor that we may be rich.
Baba Bwana Yesu Kristo, ulikuja kuwa maskini ili tuwe matajiri.
If you have somebody in the house today
Kama kuna mtu katika kanisa leo
and has a lack in his life,
na ako na ukosefu maishani mwake, Yesu alikuwa maskini ili tukawe tajiri.
Jesus became poor so that you may be rich. May the Lord meet all your needs according to his riches in glory.
Acha Bwana akakumbane na mahitaji yako kulingana na utukufu wako wa mbinguni.
If there is anyone sick in the house today, the Lord heals you.
Na kama kuna yule mgonjwa, acha Bwana akakuponye, kwa sababu kupitia kwa mapigo yake tulipata kupona.
For by his stripes we were healed. If you have a person that is walking in rejection in the house today,
Kama kuna mtu ambaye anatelekezwa siku ya leo, Yesu alipata kutelekezwa
Jesus was rejected so that we may be accepted.
ili tukapata kukubalika.
You are accepted in the Son of his love.
Umekubalika kuwa mwana,
And the favor of the Lord is upon you.
na acha neema ya Bwana iwe juu yako.
Thank you, Jesus, because you're with us.
Asante Yesu, kwa sababu u nasi.
Yeah. Give Jesus thanks.
Peane Bwana shukrani.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, fungua kinywa mwambie tu Bwana asante. Asante, mshukuru Mwenyezi Mungu, mwambie ya kwamba Bwana wewe watosha. Wewe watosha Mwenyezi Mungu, watosha, watosha, watosha. Mwambie ya kwamba Yesu Kristo wewe watosha, wewe watosha, watosha Bwana. Wewe ni yote ndani ya yote katika jina kuu la Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakiri katika kinywa changu ya kwamba Bwana wewe watosha, Bwana wanitosha, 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 wewe watosha, watosha.
Unatosha,
Mwambie tu Bwana ya kwamba anatosha, anatosha.
unatosha. Eh, Bwana Karabo Santa ya Bobo Santa.
Sikiza katika moyo wako, Bwana ananena, anakuambia ya kwamba anatosha katika jina kuu la Yesu Kristo.
Shetere kerere bo Santa
Anakuambia ya kwamba mwanangu, usihangaike, usifadhaike, wewe watosha Yesu Kristo.
Ora Rabo
Bwana anakuambia ya kwamba yeye anatosha, anatosha, anatosha.
Kerere masata kararabo sete keriria. Iwala sata ya bo.
Nataka usikize katika moyo wako.
Oh.
Bwana anasema ya kwamba yeye